Haleluya.
Hallelujah.
Mioyo ya wengi imechoka.
Many people's hearts are tired.
Imechoka. Tangu niokoke mbona sioni?
They're tired. From the day I got saved until now, I have not seen anything.
Kazi yote nifanyayo mbona sioni mema?
All the work I do, I am not seeing anything.
Mbona kanisa hii mbona iko hivi?
How come I've been in this church life?
Wewe si mtumwa mwema.
You are not a good servant.
Unachoka.
You are tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Unachoka.
You are getting tired.
Wengi wamechoka.
Many are tired.
Tangu niokoke na tangu nifanye kazi ile, nastahili kuwa na mema haya, nastahili kuwa na mema yale, nastahili kuwa na mema yale.
From the time I was saved, from the time I served in this capacity, I deserve to have all these good things. I deserve these good things. I deserve these good things.
Wachoka kwa nini?
No, why are you getting tired?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never tires.
Ajualo moja yeye tu, nimefanya yapasayo kufanya,
What he knows is only one thing. I've done what I deserve to do because who commanded me is the Father God
maana aliyeniagiza ni Baba Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu. Na Kristo Yesu Bwana wetu.
and Christ our Lord.
Alisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapata.
He says, repent your sins, confess your sins one to another, and pray for one another.
Hujapata, usichoke kuungama dhambi na kuacha, maana hilo ni la Bwana Mungu.
Don't tire confessing sins and forsaking, because that belongs to God.
Wewe wachoka.
You are getting tired?
Haleluya.
Hallelujah. No, don't get tired.
Usichoke. Aliyesema tuungame dhambi na kuacha ni Bwana Mungu.
The one who said it, that we confess and forsake our sins, is the Lord God.
Uwe mtumwa kwa hilo tu.
Be a servant in that alone.
Uzima umekuja, uzima haujaja.
Whether health has come or not, just uphold sanctity and by confessing your sins and forsaking them.
Wewe shika neno kutakasika kwa kuungama dhambi na kuacha. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo ndio haki
Because that is right.
iliyoandikiwa watumwa.
That was commanded for the servants.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unachoka.
But you are getting tired.
Wasema tangu nifanye nimepata nini?
You are saying, from the time I did it, what did I get?
Tuliandikiwa na Mungu, leteni zaka kamili ghalani kiwemo chakula katika nyumba yangu.
You are commanded by God, bring full tithes to the storehouse and try me that way and see if I will not pour blessings from heaven until you miss a place to put them.
Mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawamwagieni baraka hata msiwe na mahali pa kuweka. Na yule alaye mimi nitamkemea.
And the devourer I will rebuke.
Mtumwa mwema hajui lingine.
A good servant does not know anything else, whether blessings have come, whether it has been filled, or the filling has not arrived.
Baraka zimekuja, kujazwa kumekuja, kujazwa hakujaja. Yeye ajualo Bwana anasema leteni zaka kamili.
What he knows, the Lord is saying, bring full tithe.
Hakaya akasema mbona sijaona?
He doesn't regret and say, why I have not seen?
Mtumwa mwema yeye ajualo Bwana alisema nilete zaka kamili.
A good servant knows the Lord commanded, bring full tithe to the storehouse.
Baraka zimekuja, baraka hazijaja.
Whether he has been blessed, whether he has not been blessed yet, what he knows, the Lord commanded.
Yeye ajualo Bwana anasema nitoe. Hachoki yeye.
He doesn't get tired.
Mtumwa mwema hachoki.
A good servant never gets tired.
Yeye ajualo ni moja na Bwana.
What he knows is just one thing.
Basi.
That's it.
Kesho huyu atapata urithi wa wana.
In future, he will get the inheritance of sons.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapata fungu la mwana huyu.
He will get a portion of the son.
Ataambiwa ng'ombe hii ni yako hii.
He will be told, this cow belongs to you
Maana ulikubali kuwa mtumwa mwema.
because you agreed to be a good servant.
Wakati mwana alichoka wewe hukuchoka.
At a time when the son got tired, you never got tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati mwana alisema mama usinisumbue,
At a time when the son said, Mother, don't bother me,
huyu mtumwa yeye hajui neno usinisumbue.
the servant does not know that he should not be bothered.
Ajualo ni moja kushika agizo la.
He knows only one thing, to receive commandment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho
Tomorrow,
utamuona pale aketipo
you will find where he sits.
ni kwenye mema na ni mtumwa kweli.
It's a place of good things, and yet he's a servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.